Kiongozi mpya wa kamati ya kitaifa ya umoja na maendeleo nchini Guinea, Luteni Kanali Mamady Doumbouya, kwa mara nyingine tena hii leo Jumanne ameahidi kuitisha mkutano wa kujadili kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa ambayo itaongoza utawala wa mpito. Akizungumza jana na mawaziri wa serikali ya Rais Alpha Conde na maafisa wa vyeo vya juu wa serikali, Doumbouya aliwataka warudishe magari ya serikali na kuwazuia kusafiri nje ya nchi.
Les secrétaires généraux de nos différents départements assureront la continuité.
Makatibu wakuu wa wizara mbalimbali watahakikisha kazi zinaendelea hadi kuundwa kwa serikali ijayo. Ninataka kuwaarifu kwamba usafiri nje ya mipaka yetu haitaruhusiwa na utawala wa mpito. Ni lazima mrudishe hati zenu zote za usafiri pamoja na magari yenu kwa makatibu wakuu wa wizara za zamani.
Muungano wa vyama vya upinzani ANAD umeeleza hapo jana pia uungaji mkono wake kwa mapinduzi ya kijeshi na kueleza kwamba wako tayari kufanya kazi na wanajeshi. Cellou Dalein Diallo, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha Guinea UFDG, akizungumza na waandishi wa habari amesema kamati ya kijeshi CNRD inaweza kushirikiana nao katika juhudi za kujenga demokrasia na amani nchini mwao.
L'ANAD exhorte le CNRD à inscrire dans ses responsabilités prioritaires la mise en place d'institutions légitimes et démocratiques capables de mettre en œuvre les réformes pouvant conduire rapidement.
ANAD inatoa wito kwa CNRD kuihusisha katika kipaumbele chake cha kuunda taasisi za kidemokrasia na haki zenye uwezo wa kutekeleza mageuzi yatakayoongoza kwa haraka nchi katika maridhiano ya kitaifa na kubuni utawala wa kisheria.
Baraza la kijeshi hata hivyo limekataa kutangaza siku ya kuanza majadiliano na muda wa kipindi cha mpito. Hii leo kwa upande mwingine, baraza hilo la kijeshi kupitia Kanali Amara Kamara limesisitiza kwamba wafungwa wote wa kisiasa wataachiliwa huru kwa haraka baada ya watu kusukumana nje ya jela kuu mjini Conakry hapo jana, wakidhaniwa kwamba jamaa zao watafunguliwa.
Le président du Conseil national du redressement et le développement a instruit le secrétaire général du ministère de la Justice ce jour de se mettre en rapport avec le parquet général, l'administration pénitentiaire et les avocats afin de faire une analyse approfondie du dossier des détenus politiques.
Rais wa Kamati ya Taifa kwa ajili ya Umoja na Maendeleo amemtaka katibu mkuu wa Wizara ya Sheria hii leo kuwasiliana na mwendesha mashtaka mkuu na mawakili ili kutathmini kwa kina hati za wafungwa wa kisiasa ili waweze kuachiliwa huru kwa haraka iwezekanavyo.
Kwa hivi sasa Wagini na jumuiya ya kimataifa wanasubiri kuona jinsi wanajeshi watakavyoshirikiana na wanasiasa na asasi za kiraia ili kuleta mageuzi katika taifa hilo la Afrika Magharibi ambalo limekumbwa na misukosuko kwa miongo mingi sasa. Abdu Shakur Abud, Sauti America.